Tumejitahidi kuvumilia kweli kweli huku tukijipa moyo tukisema kwamba kwa kweli likizo haijaisha, basi bila shaka wanaweza wakitoka huku wakapitia Bongo, lakini mbona kama mambo si mambo tena. Wanataka kuniambia Zari na maana hajapendezwa na kuwaleta watoto Bongo ama ni nini? Ina maana ile promise yake ama kile ambacho wengi walikuwa wakifikiria imekuwaje kuwaje? Na tumeona hata hii familia pia Diamond Platnumz ilikuwa tayari imeshajipanga, kwa sababu kuna kipindi pia Uncle Shamte aliweza kushare post ile akisema kwamba anamsubiri bana, tukaona na hata Mama Dangote alikuwa yani yuko tayari kumpokea mjukuu wake kipenzi ama wajukuu zake ama hii familia ya Zari, lakini mpaka leo jamani, mambo si mambo tena. Huenda Zari ni kweli anakwazika kuyaona haya ambayo yanaendelea, kwa sababu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba endapo Zari akija huku Bongo na huwa anafikia kwa Diamond Platnumz atakuwaje, kwa sababu pale kwa Diamond sasa hivi ni kama nyumbani kwa Zuchu. Zuchu amekuwa akishinda sana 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 pale nyumbani na chumbani kule pengine kuna vitu vyake kama nguo nini, unajua tena mkiishi wapenzi unaweza ukasahau hata nguo zako, hata sio licha ya kusahau, unaweza ukaacha kwa sababu unajua hapo ni kama nyumbani pia, sio lazima eti ukija uje tena na virago vyako. Hapana, kuna nguo ambazo unazibakiza hapo na vitu vingine kama hivyo. Huenda Zari amewaza vingi sana, akaona isiwe kesi, kama watoto basi waje kuwachukua wenyewe. Yeye hataki kwenda kutokana na mazingira ambayo aliyoko kwa sasa. Si kwamba haoni, si kwamba haoni wivu, si kwamba haumii, licha ya kwamba tunakuwa tunajua naye Zari pia yupo kwenye mahusiano yake mengine. Ni kwa nini nasema hivi jamani? Kile ambacho tulikuwa tukikisubiri sasa hivi, bora hata tujikatie tu tamaa, kwa sababu sidhani kama kinaweza kikafanyika tena, kwa sababu wengi walifikiria pengine ile show ama event ya Zari ya White Party ile ndo ambayo imezuia yeye Zari kuwaleta watoto Bongo, kwa sababu asingeweza kuwaleta, then akaondoka zake huko Uganda kuendelea na mambo yake. Anatamani Zari wakiwepo watoto basi na yeye pia wawepo naye, yani awepo na watoto hao karibu na vitu vingine kama hivyo, kuliko anawacha hapo watoto alafu eti anasafiri ama anaenda kwenye mambo mengine, na kuwa si rahisi. Yeye ndo watoto anawajua, amewazoea, wanajua lugha zao na hivyo yani unafahamu, kwa mama ni lazima awepo. Kwa wengi wakasema okay, ngoja tusubiri, pengine akimaliza hiyo white party yake Zari anaweza akarejea akawaleta watoto wetu. Yani hao licha ya kwamba wanaishi huko South Africa, lakini ni Watandale tu of course. Yani hao kama ni Waruguru ni Waruguru, kama ni Waha basi ni Waha. Huko South Africa ni maisha tu ambayo mtu yoyote unaweza ukaishi sehemu yoyote ile katika kujitafutia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi wakawa wanajipa moyo kwamba itakuwa, watakuja, watakuja, lakini hivi ninavyokuambia Zari amegoma kuwaleta watoto Bongo, na hivi ninavyokuambia ni kwamba yani right now watoto hawa na Zari mama yao I mean, wameshakwea pipa ya kurudi kule South Africa. Can you imagine? Yani na likizo ndo inaishia. Unafahamu kama na wao wanafungua shule tarehe 8, hizi tarehe 8 tarehe ngapi ambapo huku Tanzania shule nyingi zinafunguliwa katika tarehe hiyo, basi tujue kwamba hapa tena hatuna cha kwetu. Tusubirie tena kipindi kingine cha likizo, lakini hii mambo yameenda sivyo yani ambavyo tulitarajia kuona. Wengine walijipanga kweli kweli. Unajua hata watu hawakutegemea kama Zari angeweza kuwapeleka watoto Uganda. Alitegemea watoto hawa wangekuja Bongo, unafahamu, yani kama vile ambavyo bana tulijuzwa awali, lakini kitendo cha kupeleka kule, japokuwa tulielewa ni kwa sababu ana event, lakini tumeona pia, hatuwezi tukalaumu kwa upande mwingine, lakini tumeona namna ambavyo hata watoto pia walifurahia kukanyaga ardhi ile ya Uganda, pengine walikanyaga wakiwa wadogo, lakini pia mazingira ya kule. Zari amepongezwa kweli kweli juzi kati hapa alivyoshare zile posti ambazo Tiffah anapukuchua yale mahindi, yani maisha ya kijijini kabisa. Tiffah anaweza tu akamwambia Zari, tunakupongeza kwa sababu hauvungi, haijalishi ni tajiri kiasi gani, pengine usingependa watoto wako washike hayo mahindi, usingependa watoto wako wakanyage kwenye udongo mwekundu, lakini unajaribu kuwafundisha kila aina ya maisha, na sio huko kijijini tu, hata mjini pale nyumbani. Zari hashindwi kuwa na wafanyakazi hadi wa kuwavalisha viatu tu watoto, unaelewa, nyumba inakuwa na wafanyakazi karibia 10, lakini bado amewapatia ule muda ama amewapatia nafasi pia watoto wajifunze, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo unaishi na mimi, kesho hautoishi na mimi. Maisha yako mengine huko, ukiwa unaishi na watu wengine, ukiwa unaishi peke yako, utayaishije kipindi ambacho mimi sipo? Kwa hiyo ni moment nzuri, hata wao pia walifurahia kwenda Uganda, walienda nyumbani kwa Babu yao bana kwa Shakibu pia watoto hao waliishi kule, yani katika kipindi ambacho Zari alienjoy zaidi na boyfriend wake, basi ni kipindi hiki, na ndio pengine huo ubize wa huko mambo mengi kweli kweli alivyokuwa huko na boyfriend wake, ni ngumu sana eti kumwambia bebe, mi naomba niwapeleke watoto kule, itakuwa ni kitu ambacho sio rahisi, ama pengine amekwazwa na haya ambayo anaendelea kuyashuhudia huku Bongo juu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwake anaona kama da, mimi nikienda kule nitaonekana kama naharibu mambo ya watu ama kujipendekeza manini. Kwa hiyo ndo kile ambacho Mange Kimambi alishawahi kukisema kwamba Zari ni mtu ambaye anajipendekeza. Kama issue ni watoto, kwa nini basi wewe baba wa mtoto asije kuwachukua? Ama kwa nini asimtume mtu aje kuwachukua mpaka wewe uende kule mlale wote, I mean muishi sehemu moja, kutembea kila sehemu watoto wakiwepo, basi na wewe upo kama mama, baba na watoto. Ni nini hiyo yote kama sio kujitafutia tu nafasi? Lakini umeona namna ambavyo hata hii familia pia inamkubali Zari. Kwa hiyo yeye anaenda sawa, hajalishi yupo kwenye mahusiano mengine, hajalishi nini, lakini bado pale kuna nafasi yake. Haijalishi kwamba Diamond yuko na Zuchu sasa hivi, lakini hatuoni kwamba Mama Dangote ana chuki na nani? Ana chuki na Zari. Sasa ni kwa nini hajawapeleka watoto? Hilo ni swali lingine ambalo watu wanajiuliza, lakini tayari hawa watoto wameshakwea Uganda Airline kuelekea kule South Africa bila shaka. Lakini hatuwezi kujua, pengine tunaweza tukasema South Africa, alafu ikawa tu wamekwea tu ndege ya Uganda alafu wanakuja zao Tanzania. Kwa hiyo inaweza ikawa, ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini posti ambazo zilipostiwa tangu siku ya jana, na maana kama kufika Bongo angekuwa tayari wameshafika kitambo, kwa sababu hakuna umbali kiasi hiko, na bila shaka wangefika pale basi mapicha picha kama yote tungeaona, yani huku mtandaoni kungekuwa hakutoshi kwa hii weekend, lakini wamerejea South Africa bana, hawa wamerejea huko. Sasa kitu gani ambacho kilimkwamisha Zari ama kimemkwamisha Zari asiweze kuyafanya hayo? Ama anaona watoto wake wametosheka na kule Uganda, sasa hivi tu aende tu akafanyie maandalizi ya kurudi shuleni, kwa kuwa likizo nyingine zipo, basi atafanya hivyo pia. Ama boyfriend wake ndiye alimkataza, ama yani ama zimekuwa nyingi, kila mmoja amekuwa akilifikiria la kwake, kwa sababu hakuna, yani akikutegemea kitu kama hiki. Na mara nyingi tulikuwa tukisogezea hapa stories za Zari na watoto wake, tunakupa moyo ama tunakwambia kwamba ataenda, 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 kwa sababu likizo haijaisha. Haya, leo hii likizo inakaribia kuisha na ndo ashakwea pipa hapo. Je, kuna cha Tanzania tena kweli hapo? Au unaona kabisa hakuna maana. Watoto hawa vile vile wamepata muda pia wa unajua wameishi sana na baba yao kwa kipindi hiki, kwa sababu nilikuwa na jaribu kufuatilia zile posti ambazo Zari anakuwa anaziposti watoto wakiwa kule Uganda, mostly wanakuwa na Shakibu. Kwa baba yao wa kambo yule tayari amesha wawekea ule ukaribu, wasimkumbuke pengine hata baba mwingine, kwa sababu yani kuna upendo fulani hivi mtu unakuwa unaonyeshwa mpaka unasahau, unaelewa, au haufili ule upweke ama kuona kwamba kuna pengo. Unaona kama pengo limezibika, baba akiwapeleka huko, yani michezo yote ya watoto anajaribu kuwafurahisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu anajua watoto wakifurahi, hata yeye pia akiwa karibu na mama yake wanafurahi, kwa sababu anajua huyu ni rafiki yetu, tunacheza naye na tupeleka huku na huku na kadhalika. Licha ya kwamba si Tiffah haelewi kitu ambacho kinaendelea, pengine anaelewa, na ndio maana siku ile aliweza kuwashtakia kwa baba pale kwamba mama kila weekend anaondoka, lakini pia yuko na mtu mwingine. Mambo hayo, unafikiri ni kwa nini Zari hajawaleta watoto Tanzania? Kwa nini amewapitisha moja kwa moja South Africa? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.